Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
La Taifa la Ujenzi lina majukumu 15 ya msingi ambayo ni mahususi kuanzishwa kwa baraza mnamo mwaka 1979 na baraza lilianza utekelezaji wake wa majukumu hayo mwaka 1981. Na moja ya jukumu katika hayo 15 ni kuandaa, kuratibu utengenezaji wa kanuni na miongozo mbalimbali ya tasnia ya ujenzi. Wiki hizi mbili kwa hapa Manispaa ya Morogoro kwa ajili ya kufanya mapitio mahususi kwenye kanuni ya majenzi, ikiwa ni pamoja na kufanya mapitio ya maoni yaliyotolewa na Benki ya Dunia. Lakini pia kikao hiki kinatumika katika kuwawezesha watumishi wa Baraza la Taifa la Ujenzi kujua namna kanuni zinavyoandaliwa, lakini pia kanuni hii itakuwa ndiyo msingi mmojawapo wa sheria ya majengo ambayo pia Baraza la Taifa ndiyo inayoratibu uandaaji na utekelezaji wake. Na pindi kanuni hizi zitakapokamilika, utakuwa ndio mwongozo wa kitaifa ambao utahusisha katika kubainisha na kuratibu usalama wa jengo, usalama wa watumiaji jengo, lakini pia utahusika katika utunzaji bora wa mazingira ndani na nje ya jengo. Hivyo basi, tunashauri kanuni hizi zitakapokamilika, wadau wote wa tasnia ya ujenzi kuzitumia kikamilifu ili kupunguza ama kuondoa athari zitakazotokana na ujenzi.
Tunategemea kanuni hizi zinapoanza kutumika, wasanifu majengo ambao ndio wanao design majengo wataweza kuzitumia kanuni hizi na kuweza kuwasaidia Watanzania kupata majengo ambayo yana nafasi ambazo zinatakiwa, lakini pia majengo ambayo yana viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo Mtanzania ataweza kunufaika na kanuni hizi za majengo kwa namna hiyo. Lakini si hivyo tu, hata katika yale majengo mengine, labda majengo ya masoko au majengo ya kumbi au majengo ya makanisa au misikiti, sehemu zote hizi au yatadizainiwa kwa kufuata kanuni hizi. Kwa tunategemea mwananchi wa kawaida anapotumia majengo haya ataweza kujiona salama, lakini pia ataweza kupata comfort ya jengo kwa sababu jengo lina viwango ambavyo vinatakiwa. Lakini pia majengo haya yamekumbuka pia kundi la wenye jamii yenye mahitaji maalum ambao pia nao wataweza kutumia majengo haya bila msaada wowote, wakijiongoza wao wenyewe kutumia majengo haya.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.